Kamanda Muliro, kwenye specifically kwenye mfano ambao ameutumia Masudi, nadhani tumepokea visa kadhaa vingi. Kitu kianza at least na hivyo visa vya hao vijana watano. Nini kilitokea kwa mujibu wa taarifa ulizonazo?
Unajua ndio maana tuna idara ya uchunguzi.
Ndio.
Kimsingi watu wenye taaluma ya kiuchunguzi, unapozipata taarifa zozote ukiwa na taaluma ya kiuchunguzi unachukua mambo mawili.
Ndio.
Taarifa ile inaweza kuwa ya kweli au isiwe ya kweli.
Au sio ya kweli? Sawa sawa.
Iko subject to investigation. Yani taarifa ile ukiipokea ina mambo mawili ya kuthibitisha. Kama unatamka jambo fulani, jukumu la kuthibitisha kwa ushahidi jambo lile ili lionekane lipo hai, ni la kweli, linakuwa kwa upande mmoja, na ukisema sio la kweli, basi vitu vinavyoitwa facts, mambo yanayohusiana na jambo lile yanaweza akakataa. Kwa hiyo ukisema jambo linaweza likathibitishwa kwa jambo kwa ushahidi au likakanushwa pia kwa ushahidi.
Ndio.
Labda kwa kifupi
Umetufunga kwenye mabano hapo Kamanda Muliro.
sana labda ukitaka kuongelea swala la watu watano, kwa mfano sisi ni wachunguzi, ni wapelelezi.
Ndio. Ndio.
Kama ulilifuatilia sana jambo lile, walikuambia hawa watu watano wamechukuliwa na polisi kwa mujibu wa taarifa za upande wa kulia, wamechukuliwa na polisi eneo la Kamata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa jukumu lililopo la kwanza ni kuthibitisha hawa watu watano walikuwa Kamata, lakini kuthibitisha pia wamechukuliwa Kamata.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuthibitisha kwa ushahidi wa wazi wa kuona au ushahidi wa kisayansi. Ushahidi wa kisayansi. Kwa mfano mimi naitwa Muliro. Ukitaka kuthibitisha niko Power Breakfast hapa, unaweza ukathibitisha kwa wewe kuniona au ukathibitisha kwa mimi mara kwa mara natembea na simu yangu, existence yangu ukaiona kwa simu.
Ndio.
Kwa hiyo ukathibitisha ukakanusha. Lakini pia mtu anaweza akasema Muliro yuko Power Breakfast, wakawepo watu wakasema tumemwona yupo, itategemea wana mlengo gani. Wakasema nipo wakati sipo, lakini pia ukawepo ushahidi kwamba mimi sikuwepo pale, kwa ushahidi wa kisayansi kwamba mimi natembea na simu zangu na nimeondoka na simu zangu, wakati wao wanasema niko hapa, mimi niko Kimara.
Alabai.
Kwa hiyo utulivu unatakiwa sana wakati wa uchunguzi.
Kamanda Muliro kwenye
Kwa hiyo ukitaka kunielezea kwa mfano hicho kisa cha watoto watano, sisi tulikifuatilia.
Ndio.
Ukifuatilia sana malalamiko, tumekaa kwa karibu sana na wale ndugu za wanaolalamika, wanakuambia pale kulikuwa kuna mashahidi. Kwa hiyo mashahidi wanahojiwa. Lakini pia wanakuambia pale pana CCTV, si mnaiangalia CCTV ipo au haipo?
Ndio.
Ipo au haipo?
Ndio.
Au sio?
Ilitazamwa.
Sasa kwa mfano mtu anakuambia kuna CCTV, halafu unakuta hamna CCTV. Au anakuambia kuna CCTV, unakuta CCTV haionyeshi kile kinachoongelewa. Anakuambia kuna mashahidi wameona watu wakiwachukua. Mashahidi mkiwahoji wanakuambia hicho kitu hakipo, mfano. Au wanakuambia hawa watu walikuwa wote kwa pamoja. Ukiwaangalia kwenye simu wote hawako pamoja. Na unapata ushahidi wa kuunga mkono kwamba watu miongoni mwa wale wanaotajwa wawili labda walikuwa Stakishari, mmoja alikuwa Tabata, mmoja alikuwa labda Coco Beach. Kwa hiyo unakuwa na utulivu wa kujua kwamba ni kitu gani kinaelezwa. Lakini fakti moja inabakia kwamba wako wapi. Ndio sasa jambo la msingi la kulichunguza.